Tukizidi sana labda tuko milioni 2 Tanzania. Sasa walipokutika watu milioni 10 duniani, ikatulia 2018, miaka 21 hapo ikapita, pakawa salama duniani. Likaundwa kundi linaloitwa Umoja wa Mataifa, ili taifa lingine linapoonewa, taifa lingine, Umoja wa Mataifa wakae waseme, we usivuke mpaka hapo, acha hapo, acha. Ukaundwa Umoja wa Mataifa. 1939 ikaamuka vita kuu ya pili ya dunia. Ya kwanza ilikaa miaka 4, hii ya pili ikadumu miaka 6 mpaka 2045, 1945. Sasa hiyo iliua wengi, watu waliokufa ni milioni 78 duniani, milioni 78. Naongea na watu hapo.
Amina.
Sasa hizo ni dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Akasema mnapoona vita za namna hii msitishwe. Hayo ni matukio yatakayo kujulisha wewe kwamba hizi ndio siku za nini?
Mwisho.
Za mwisho. Sema mimi.
Amina.
Dalili zingine ndio tunazikuta kwa Wakristo sasa. Haleluya. Kama kuna mkutano huku ni wa kanisa la Wabaptisti, wa TAG wanasema msiende, wale ni wapagani hawajaokoka. Kule kuna wa Holiness wameweka mkutano, sisi Wagilgali tunasema tuna semina, msiende. Tunamleta mchungaji Paulo kutoka kanisa la Baptisti, hakuna kwenda, tuna semina humo ndani. Hizo Wakristo wanashabikia, wanaona ni sawa udini unavyoendelea, hawajui ndio ishara za kuja kwa Yesu Kristo. Sikiliza, Paulo anasema naichuchumilia taji nije niende mbinguni, nisije nikawahubiri wengine, mimi mwenyewe nikakataliwa geti la mbinguni nisiingie. Lakini nasikitika kwamba wachungaji wengi watakuwa kuni jehanamu, manabii wengi watakuwa kuni jehanamu, washirika ndio tuseme, wengine sio kondoo, ni mbuzi, na wengine sio mbuzi mpaka zimekuwa ni mbwa humo humo kanisani, nao wanafikiri wanakwenda mbinguni. Tabia yako hiyo itakupeleka mbinguni? Chuki ulionayo itakupeleka mbinguni? Unasengenya watu tafikiri hujatoka kanisani, ni Jumapili. Ukitoka kanisani unachelewa hapa kupika mboga, unasimama kusengenya mwenzio, mshirika mwenzio, unakwenda mbingu ya nani wewe? Unakwenda mbingu ya nani? Hata uogopi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema tena haleluya.
Amen.
Nisikilize, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 30, 31, 32, 33 na 34 inasema hivi: mtakapoona mtini umechipuka, basi jifunze kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni. Anaposema mtini anamaanisha nini? Taifa la Israeli kipindi hicho halikuwepo kabisa, likaja kuundwa mwaka 1948. Wakati taifa la Israeli linaundwa mwaka 1948, hapa nyuma kabla lijaundwa, Marekani ikaja ikazaliwa. Ni Marekani, Marekani haina mwenyewe, Marekani haina mtu. Kila hata wewe ukitaka kwenda kuishi Marekani unaishi, maana ni taifa ambalo lilikuja likazaliwa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Watu wakatoka huko wamekimbia vita, wakajiokotea tu lile nchi, wakakaa pale, ikazaliwa Marekani. Baadaye kidogo inazaliwa Israeli. Ilipozaliwa Israeli tunaita mtini. Akasema kizazi hiki hakitapita, hata haya yote ninayozungumza yatatimia. Ndio unaona sasa, baada ya taifa Israeli kuzaliwa, matukio mengi mengi yanazaliwa yanafuata. Kizazi hiki kina miaka mingapi? Watu wengi wamehubiri Injili, wanasema mtu akiwa na nguvu miaka 70, miaka 80, ila ni miaka 70 ya mwanadamu kuishi.
Bibi yangu mimi mzaa baba ameishi miaka 108. Na kuna mtu mmoja, mzee mmoja na miaka 23. Ni sijui ni Mkenya, sijui ni nchi gani hapa.
23.
Hata wewe nikikuuliza ndugu yako mmoja aliye hai ana miaka 10 na ngapi, unaweza ukanyosha mkono. Hapa bibi zenu, babu zenu wana miaka zaidi ya 100 na. Kumbe Biblia haijasema kwamba mtu ataishi miaka mingapi? 70 wala 80. Biblia inasema kimungu, Biblia inasema mtu ataishi miaka
20.
120.
Amina.
Kasome Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Sema amina tena.
Amina.
Kwa watu wanajiua wenyewe kwa kukosea kusoma maandiko ama kwa kuhubiriwa vibaya. Sema amina tena.
Amina.
Haufi ukiwa na miaka 80. Haufi tena, unatakiwa uwe na nguvu za kutosha uwashauri wajukuu zako na vitukuu vyako. Anayenielewa sema naelewa.
Amina.
Wengi kansa zimewakata, TB, typhoid, kisukari, malaria, kwa sababu wamejikatia tamaa. Asa na miaka 60 sasa hizi. Miaka 60 unajiona ni mzee. Wewe ni kijana bado. Ni kijana bado. Timiza majukumu yako. Lea watoto, andaa mipango, lea wajukuu zako, cheza nao. Miaka 100 ndio tutakuita wewe ni mzee sasa, maana umebakiza 20 mbele. Sema mimi. Una miaka 80 unatembea unakunja mgongo hivi.
Amina.
Na anakuambia wewe ni babu wewe. Haleluya. Aisee, naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa.
Amina.
Mwisho kabisa wa dunia ukipiga hesabu miaka 120 ongeza pale kwenye 1948 unapata 2000 na ngapi jamani? Wasomi mlioenda chuoni kama mimi wenye degree zilizotundikwa ndani. Unapata 2060 ndio mwisho wa dunia kabisa. Hapa hatupiti. Yesu anasema kizazi hiki hakitapita 2068. Sisemi ndio mwisho wa dunia 2068. Yesu akasema siku za mwisho zitaanzia mtakapoona tetemeko, vita, njaa mahali mahali, mapigano. Kwa sasa hivi tayari tupo kwenye siku za mwisho. Siku yoyote Yesu anakuja. Anaweza kaja kabla jamaa hajasimama kuhubiri wala kuimba. Anaweza kaja. Akimaliza kuhubiri na kuimba anaweza kaja haujafika nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako anaweza kaja uko kupika hujara, ule wali wako unaoandaa na kitimoto, hujara, anakuja.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kama unanielewa sema naelewa sasa. Sema amina tena. Nimeongea kidogo tu, yako mambo mazito nitaanza kuyaongea Jumapili akimaliza huyu kuhubiri. Sema amina tena.
Amina.
Kama unanielewa sema naelewa.
Amina.
Karibu sana. Yesu oye!